Yo, yo, what's up everybody? It's your favorite boy, Medi on the beat or the beat killer, or you're gonna call me the beat murderer, next chapter, master of ghost beats. Bana, nyuma ya kamera tuko na director France. Issue nzima inasimamiwa na RFK TV. Yeah, tuko na DJ Bantu, tuko na DJ Joker in the house, na kama unavyonicheki hapa muone nipo sehemu fulani za Kinyamwezi, yani street kitaa, na tuko maeneo ya Kwala hapa. Tunaenda kuzungumza na wazazi wa washindani, wazungumze chochote kile cha moyoni kuhusu watoto wao dhidi ya kushindana mashindano ya DJs Battle Competition. Kwa hiyo twende tukaoje wazazi ndani ya mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo kama mama ukisikia mwanao kashinda unaizungumziaje? Kwa hiyo nataka umpe hope na hisi mwanao atakuwa anaona hapa.
Akishinda mwanangu na mimi nina furaha kubwa sana, najisikia furaha sana moyoni.
Kweli kabisa eh? Bwana, kama tulivyomsikia mama Ali Chongo amezungumza namna hivyo. Kwa hiyo tunaenda kwa dada yake Ali Chongo ama almaarufu kama DJ Davido. Dada, mambo?
Poa.
Mzuka kabisa. Bwana, unamzungumziaje Ali Chongo? Ni mtu gani Ali Chongo kwanza? Mimi nataka nimjue ni mtu gani ukiondoa mazingira ya muziki, ana maisha gani tofauti na muziki?
Alichongo maisha yake ni mazuri tu kila siku, ni ya kawaida kwa mtu na yoyote yani.
Ndio. Kwa hiyo unazungumziaje mashindano ya DJs Battle ambayo yanafanyika Kwaya Lounge? Unayazungumziaje?
Nazungumza tunapenda ndo kakaangu ashiriki ili ashinde. Kama Mungu akimjalia kipato chake cha juu aendelee kuwa juu zaidi hapo.
Dada, mambo?
Safi, habari?
Shwari, uko poa?
Poa kabisa.
Bwana, unaizungumziaje Kwala kiujumla?
Kwala tupo poa tu.
Unazungumziaje mapokezi ya Makamua?
I say, afu kaka nilikuwa na mind kishenzi ya kufika kama maeneo kama haya. Tunashukuru sana kama leo ipo maeneo ya kwetu.
Na sisi tumesababisha na Makamua yuko in the house, anaenda kukichafua. Dada, naomba uniambie chochote kuhusu Kaya Lounge. Unaizungumziaje? Maana nasikia ndio sehemu ambayo inakimbiza, inawakilisha kuliko sehemu zote. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Unathibitisha hili ni kweli kabisa?
Kweli kae ipo poa. Ipo poa sana.
Unaizungumziaje Kaya? Mandhari unaizungumziaje?
Mandhari yapo poa sana, kuja kuchangamsha kishenzi yani Kwala. Tuna enjoy, ipo poa, vyakula vyake vipo poa na huduma zao pia ni nzuri.
Makange makange nini, mambuzi mbuzi. Hivi makange yanapatikana pale pale tu eh?
Patikana hamna.
Hamna sehemu nyingine yanapatikana zaidi ya pale? Bwana mzee, heshima yako bwana.
Safi, vipi mambo kaka?
Bwana, kwa majina unaenda vipi?
Kwa majina naitwa Nasoro Muhando.
Nasoro Mwando. Unaizungumziaje Kwala?
Kwala naizungumzia ipo poa sana.
Okay, na unazungumziaje ujaji wa Makamua? Unauzungumziaje?
Ujaji wa Makamua uko poa, upo baridi, upo safi sana.
Okay, na kwa watu ambao wako nje tofauti na Kwala, kwamba Dar es Salaam, Morogoro, Shinyanga, na nchi za nje kabisa, kwa sababu sisi hapa tuko online, watu wanatutazama ni Watanzania. Nafikiri Watanzania unaelewa, Morogoro, Kenya, Shinyanga, wanamisi nini kutoka Kwala?
Kwala sasa hivi ipo juu.
Wewe.
Kwala ipo juu kiuchumi, kimaendeleo na kiburudani zaidi.
Bwana, si maneno yangu, sijamshawishi, ni maneno ya kwake binafsi kama ulivyomsikia. Bwana bro, mambo vipi?
Kama kawaida tu.
Bwana, kwa majina unaendaje bro?
Kwa majina naitwa Nassor Rashidi Kiufushe.
Hivi nikupe swali la kizushi kidogo. Bwana, nikikwambia unitajie vitu ambavyo vinaenda juu havirudi chini, unaweza ukanitajia viwili tu ambavyo vinaenda juu. Nakupa kimfano, moshi. Moshi unaenda juu hadi chini. Kitu kingine?
Vumbi.
Vumbi. Vumbi si ndio design fulani kama moshi moshi, yani tafuta chingine wewe utishe yani.
Viko vingi tu, sema ndo kama hivyo wengine.
Bwana, okay, unazungumziaje Kaya?
Kaa ipo fresh tu kama kawaida, kama unavyoona kaa imeendana sana na Kwala.
Kwala iko vizuri, viwanja vipo.
Viwanja vipo? Hebu washawishi watu ambao wanakuangalia pale, uwavute waje Kwala kutembea kwanza.
Wao waje tu huku viwanja.
Unawaambia wape ushawishi.
Waje tu hapa, yani kila kitu kipo, yani ukitaka biashara nini, kila mambo yapo hapa.
Maviwanja nini?
Viwanja kama kawaida.
Okay, hivi ushakwenda Kaya Lounge?
Sana.
Ushakwenda.
Sana.
Unapazungumziaje Kaya?
Pako fiti. Pako sana.
Ni kiwanja cha tofauti. Nasikia ni kiwanja cha kisasa cha Kinyamwezi.
Sana sana sana. Wao waje.
Ongea chochote kile, yani cha nguvu kabisa mweza ukazungumzia Kaya.
Kaya kwa kweli iko vizuri. Wao kama wanakuja waje tu. Waje hapa pako vizuri. Na kama yani wasifananishe hapa na wapi, labda tufananishe na Dar.
Bwana, si maneno yangu. Bwana, hii hapa ni bibi yako, babu yako. Bwana, ndani ya Kwala. Makamua na mashabiki wengi sana ndani ya Kwala. Kwa ningependa kutoa nafasi kwa shabiki yake huyu mmoja aweze kuimba nyimbo yake yoyote ya Makamua ili atusisimue si mashabiki, au sio?
Eti moyoni mwangu mi mgeni mashuhuri, Akiwa mbali na
Oza bwana, ndani ya Kibaha, ndani ya Kwala, na hii hapa ni udhamini mzima wa Kaya Lounge. Yo, what's up? Medi and the Beat, Medi the Beat Killer. Yeah, RFK TV nyuma ya kamera tuko na Director France, kwa udhamini wa DJ Joker, kwa udhamini wa Kaya Lounge, kwa udhamini wa Manager Bantu. Bwana, what's up? Bwana mzee wangu, shikamoo kwanza.
Marhaba mwanangu, hujambo?
Bwana si jambo, heshima yako kwanza.
Ah, asante sana.
Bwana, nafikiri wewe ni mkorongwa, ni mzee, yani nafikiri umekaa kwa muda mwingi sana huku, au sio?
Sana sana sana.
Unaizungumziaje Kwala?
Kwala kwa sasa hivi alhamdulillah nzuri, imependeza. Tuna bandari kavu, tuna hiyo mwendo kasi.
Treni ya mwendo kasi.
Ndio hiyo hiyo baba, maana unajua shule yenyewe ya zamani nimesoma, nyoka kidondoka mapumziko, mvua ikianza likizo.
Yaani Kwala ya sasa tofauti na Kwala ya zamani, kwa sababu Kwala ya sasa yani imebadilika kabisa. Ndio maana unakuta mambo kama haya yanafanyika. Vitu kama hivi vilikuwa adimu Kwala, lakini kwa sasa hivi vinafanyika kwa wakati, alafu viko vizuri zaidi.
Leo tuna DJs competition ndani ya Kaya Lounge, au sio? Nataka nijue the way mtakavyoirun, yani max mtakuwa mnatoa vipi, au sio? Mta run vipi ile shughuli nzima ya DJs competition, na wewe ukiwa kama moja kati ya majaji, kuna DJ Bantu, utakuwa DJ Joker, tutakuwa na DJ Binavo. Unaongelea nini? Yani itakuwaje kuwaje? Kwanza mtupe kidogo hata udambu udambu.
Bwana, unajua kwenye kamati kuna vitu vingine havitakiwi kutoka.
Mwisho saa ngapi itakuwa?
Hii show itakuwa mpaka asubuhi.
DZ 920, unatisha mweneja mzazi, unatisha. Sogea kidogo bwana, tuongee na mashabiki zetu bwana. Bwana, huyu ni DJ kutoka Dodoma, anawakilisha Dodoma na Tanzania nzima kwa ujumla, na ndo manager wa Kaya Lounge. Bwana, unaizungumziaje Kwala kwanza? Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka mfunguo huku sehemu kama ya kisasa kama hivi Kariakoo mmepaacha, mmeamua kufungua huku, mnaizungumziaje hii?
Yani, by the way, kitu ambacho tumekuja kukifanya huku Kwala ni kwa sababu sawa, tunaendana kwanza, cha kwanza kabisa tunaendana na hali ambayo ilikuwepo. Hata mkuu kasema bwana, pigeni kazi, hapa ni kazi tu. Kwa open hapa ni kazi tu. Ndio maana sisi tumekuja huku ndani ya Kuala Lumpur Malaysia, wanaitaga hivyo Kuala Lumpur Malaysia. Kuna bwana tuje kufanya kitu kwa ajili ya huku. Sawa, kwa sababu kama ilivyokuwa ada inatakiwa tuyafanye hayo yote. Kwa hiyo sisi tumekuja huku ndani ya Kuala Lumpur Malaysia kufanya yale yote ambayo tunatakiwa tuyafanye, dondosha burudani, tunafanya vile vitu ambavyo watu wanavihitaji. Sisi ni yetu ni kitu kimoja na jambo letu ni moja. Sisi tuko huko kwa ajili ya kuburudisha pia watu. Tupo huko kwa ajili ya kuwafanya watu wa relax, wa fly, yale yote yanayopatikana sijui mjini yanapatikana wapi, hapa pia Kwala yapo.
Mabaria toka Buza tulifika, waweke fensi tunarukaga ukuta, waweke fensi tuna, waweke fensi tuna, waweke fensi tunarukaga ukuta. Kama mafisa tuwachage twajifuta mifupa cha mtu mavi wanashikaga ukuta, bia tatu la baadaye utajuta, kama ulitunga basi leo tunafuta tulifuta.
Na ndio maana tukaleta hizi process kama hizi, tumeleta mashindano kama hayo ili pia kumfanya kijana, kwa sababu haya mambo ni yanahusika pia ni vijana pia. Sawa, japo na wazee wapo, watakuwepo, wanakuja kushiriki, sio kushiriki kwamba kushindana, watakuja kuangalia vijana wao wanakuja kufanya. Ndio maana hata wazazi wanatambua mchango wa vijana wao, wanatambua vijana wanafanya nini, kuliko kumwacha kijana akakaa akavuta bangi akafanya nini huko, ni bora wakajituma. Kwa nini hata udj, mbona wengine wana vipaji, tunatumia kalama zile ambazo tulizonazo.
Au sio? Nikisema RFK ni mchongo mzima, tuko na Director Francis, au sio? Hapa pembeni yangu nipo na mwanadada anayepatikana Kwala, ukimcheki mwanadada fani mzuri, mfanya tuna mianya wote. Mambo dada?
Poa vipi?
Shwari, mzuka?
Mzuka.
Uko fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unaizungumziaje Kwala?
Kwala naifahamu kama sehemu nzuri tu ya maisha ya utafutaji na pia kwa maisha kiujumla ni sehemu nzuri.
Asante. Na ushawahi kufika Kaya Lounge?
Sana tu, mara nyingi tuna
Ni kiwanja cha nyumbani. Nasikia ndio kiwanja ambacho kinakimbiza yani kuliko viwanja vyote, ni kweli?
kweli kabisa ni sehemu yeah, amazing.
Ni sehemu fulani quality.
Yo, what's up everybody? It's a Fever Bright Boy, the Beat Killer, the Beat Mother, au unaweza kuniita Medi, the Beat Killer. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutapata bahati ya kuongea na baadhi ya washiriki. Tulianza kuongea na wazazi na baadhi ya washiriki, na hapa pembeni yangu niko na mmoja kati ya washiriki ambao wataweza kuwania katika DJs Battle ndani ya Kaya Lounge. Bwana, inakuwaje?
Safi, vipi?
Bwana, jitambulishe kidogo basi Watanzania wakujue.
Bwana, mimi naitwa DJ Hassani kwenye 1 na 2.
Tutarajie ushindi au ndo ile Mungu atakapojalia?
Siwezi nikasema katika Mungu atakavyojalia. Kwa hiyo mimi nachoamini mimi nitashinda.
Na hapa niko na mwanadada DJ ever seen before, DJ mkali kabisa, mkali wao kama unavyoona ni jinsia ya kike lakini sio poa, yani sio poa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Safi.
Bwana, kwa majina unaendaje dada?
Mimi naitwa Rukia.
Bwana, kama DJs competition kama ulivyosikia, na wewe ni mmoja kati ya washiriki ambao mnaweza kuwania DJs competition na mshindi ni huyo. Anawania shilingi 50,000 ama mashuka matano ya Kimasai. Kwa hiyo dadangu, wewe umejipangaje?
Mimi niko poa.
Sasa ukisema poa, yani sisi ndo kushuhudia poa poa, yani jiachie, yani jiachie, yani nataka tujue motisha yako vipi, ndio kutuonyesha maajabu gani pale.
Nimejipanga fresh.
Kwa hiyo tutarajie ushindi.
Eh.
100 100.
100 100. Ehe.
Sikusikii.
100 100.
Nikizungumza RFK Online TV namzungumzia Francis nyuma ya kamera kama director. Hii yote inasababishwa kwa udhamini wa Kaya Lounge.
Mimi naitwa Adamu, ila kwa jina la DJ natumia kwa Marima.
DJ Marima. DJ Marima, umesikia kwamba tuna competition ya DJs Battle, au sio? Na mshindi ni huyo.
Mmoja.
Mshindi ni huyo. Umejipangaje na battle hii?
Mashindano kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo kwa jinsi ya uwezo wangu basi nitatumia fursa yangu jinsi ilivyo na uwezo wangu wa DJ mimi kama vile mimi hapa ni Marima, basi tumwombe Mwenyezi Mungu ishara.
E bana, hii hapa ni RFK TV Online kama nilivyokuambia hapo awali kwamba usitoke kwenye kamera yako, au sio? Huu ni mwendelezo wa kuhoji washiriki ambao wanaenda kushindana katika DJs competition. E bana, DJ Davido, inakuwaje?
Da, poa baba.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Kwanza kabisa ningependa kupata ka historia kafupi. Kwa nini unajiita Davido?
Nimefanana na Davido na nampenda sana Davido katika nyimbo zake zote.
Kwa una muonekano wa kidavido Davido, au sio? Kinigeria, Kilagos Lagos.
Yani kama hivi yani.
Bana, mimi sina mengi ya kuongea, unatakiwa udondoshe comment yako hapo chini useme kwamba ni kweli ama sio kweli bwana Davido kafanana na Davido au ndo papwampo, au sio? E bana, kama ulivyosikia tutakuwa na DJs competition. Na mshindi ni huyu ambaye atawania kitita cha shilingi 50,000 pesa taslim za Kitanzania, na sio story. Kwa hiyo umejipangaje katika competition?
Da, yani mimi nimejipanga vizuri tu, yani siwezi kusema sana, mtaona wenyewe.
Vitendo yani.
Mtaona wenyewe vitendo.
Kama nilivyokuahidi kwamba tutakuwa na Makamua, tutaenda kumuoji vitu viwili vitatu.
Au sio? A lot of surprise for me kwa sababu it's been a long kwa stage na nimekuwa nikifanya hii game kwa almost 15 years and above. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kushare. Love of the music is there. Kwa hiyo vijana, kwa sababu tunafanya hizi mambo pia kutengeneza unification kwa vijana, kuwatoa vijana kwenye social evils, bias mbalimbali, unajua drug abuse, prostitution, umalaya, vitu vingi sana ambazo zile ni social evils. Kwa hiyo na hizi vitu vingi sana zinatokea kwa sababu vijana wanakuwa wako idle, lakini kama wakija tukashare mawazo kwenye platform nzuri ya vijana, watapata vitu vingi, wataondoka na vitu vingi sana. So a lot of surprise kutoka kwangu, mziki mzuri, au sio bwana? We share the artwork, au sio? What it is, Makamua, uwepo wa Wakali Kwanza leo utakuwepo, japo ile engine moja tu iko. Kwa hiyo lakini tuje kushow love, au sio? Kwa hiyo tunakuja kushare love of the music hapa hapa Kaya Lounge. Kikubwa pia niweze kusema tu shukrani na kwa uongozi mkubwa sana, kwa mwongozi mkubwa wa Kaya Lounge kwa kuandaa vitu kama hizo. Unajua hizi event ndo zinatuweka sisi vijana pamoja, kubadilishana mawazo, kuwafanya watu wengine ambao wamekata tamaa warudishe hope na nini, au sio bwana? Kwa sababu tunavyoishi kwenye jamii hatuko na same levels, levels zimetofautiana za kimaisha. Kwa hiyo tunapokutana na kupeana hope, kuambiana nini kiendelee, nini kifanyike, au sio bwana? Kuleta motivation kwa vijana kwenye swala la maendeleo, kupiga kazi, kutobweteka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, what it is, wote tusogee, au sio bwana? Shouts kwa ma DJs, shouts kwa uongozi mzima, hata wewe ananioja hapa, wewe ambao uko nyuma ya kamera, what it is, au sio? Niko kwa shughuli moja tu.
Na kuomba braza wangu utukumbushie kidogo japo kwa kipande ka sekunde 30 tu, yani kidogo tu, amsha mashabiki, utukonge mioyo yetu brother.
So baby please, rudi nyumbani, Peke yangu mimi naona. Tell me why umeniacha peke yangu. Yo, that's Makamua. Wakali Kwanza utakuwepo live leo, Makamua atakuwepo live, uwepo wao utakuwepo. Njoo tu share pamoja, love of the music, what it is.
Bwana, sina mengi ya kuongea kama ulivyosikia hapo, kavuko fulani kanakonga moyo. Ya, nyuma ya kamera tuko na director France, na hii ni mwendelezo, hatujaishia hapa kwa usitoke hapo unapoangalia WhatsApp. What up everybody, it's your favorite rapper Media and the Beat kutoka Kaya Lounge. You know what I'm saying? Na leo ndo DJs Battle Competition ya kwa udhamini wa Kaya Lounge. Kama unavyoona tuko na Maka Damoa, Savavian Biebe. Yeah. Hii yote inasababishwa na RFK TV Online kupitia udhamini wa Kaya Lounge. Yo, yo, usitoke hapo. Yeah, usitoke hapo.